Abduli Nondo. Bana kidogo lakini tumpate kwa udogo bwana Nondo.
Sawa.
Abduli Nondo. Nondo jamani, wewe Nondo.
Kaamka Nondo.
Nondo. Si huyu hapa Nondo. Abduli Nondo.
Kaka Hando, habari za
Mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo, habari ya asubuhi.
salama kaka Hando, poleni na kazi hapo studio.
Tunapambana na Zembwela bana.
Bwana, tuko vizuri.
Tuko vizuri bana.
Naam.
Sasa bana na Zembwela hapa alikuwa kidogo amesikia ile habari nilikuwa nampasha hapa kuhusiana na ile bandiko lako ambayo umeliweka kwenye mtandao la kuonyesha kutokufurahishwa au kutokuridhika na kushangazwa na jinsi ambavyo mwenyekiti wa Chadema alivyoweka masharti 6 ili washiriki uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Amekushangaza kidogo na hata ukacheka.
Nimeshangaa sana kaka Hando, na Tanzania wote wasikilize.
Hebu tuende taratibu, hebu tuanzie hapo.
Kwanza nimeshangaa kwa kusema kwamba masharti yao walioyatoa ni kwa mujibu wa tume ya Jaji Nyalali. Sio kweli. Ukisoma haya masharti 6 walioyatoa Chadema hayana mahusiano na tume ya Jaji Nyalali. Tume ya Jaji Nyalali, mambo makubwa aliyokuwa anataka Jaji Nyalali ni kufanya mabadiliko ya katiba kuendana na mfumo wa vyama vingi, kwa sababu ilionekana katiba yetu 1977 ni katiba ambayo ipo katika mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo tuifanyie maboresho ya kutosha ili iendane na mfumo wa vyama vingi, ikiwa vipengele vikuu viwili, kipengele cha ibara ya 41 ibara ndogo ya 7 inayosema matokeo ya urais yasipingwe mahakamani. Ibara nyingine ni inayosema ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 inayosema tume haipaswi kuhojiwa mahakamani na hakuna mahakama yoyote itakayohoji utekelezaji na majukumu ya tume. Hayo ndio mambo ambayo Jaji Nyalali alitaka yaondolewe kwenye katiba ili tuwe na tume huru, tuwe na mifumo mizuri ya uchaguzi. Lakini wao wanasema kwamba hayo wameyachukua kutoka kwa Jaji Nyalali. Labda nikutajie.
Kwa hiyo wamedanganya.
Sasa mimi sijui, ni kama vile wanaanza kupunguza gia na kutafuta mwanya wa kuhalalisha kuja kushiriki uchaguzi kulingana na misimamo yao, kwa sababu ukiangalia mapendekezo yetu sisi ACT Wazalendo, ukiangalia masharti yetu sisi ACT Wazalendo, mpaka tunashangaa. Sisi tumesema makamishna wa tume ya uchaguzi, ambao sisi pia tuna mambo yetu 6, wao wametoa mambo yao 6, lakini ukiona mambo ya Chadema ni mepesi mno mpaka unashangaa. Ngoja nisome mambo yetu 6 alafu nije niendelee uchambuzi katika mambo 6 ya Chadema. Sisi tumesema katika mambo yetu 6 ambayo tumekuwa tukiyapigania siku zote kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, tumesema makamishna wa tume ya uchaguzi wapatikane kwa ushindani. Na hili tunalisema kwa sababu tayari sheria ya uchaguzi, sheria ya tume ya uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 tayari imeshaweka utaratibu kwamba raia kutakuwa na tume ya usaili, makamishna watapatikana kwa usaili, lakini haijafanyika hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunashinikiza serikali ifanye hivyo kuhakikisha kwamba wajumbe wa tume, makamishna wa tume wanapatikana kwa usaili kama ambavyo sheria inataka. Sheria namba 2 ya tume ya uchaguzi kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 ambacho kinahitaji namna hiyo. Lakini mbali na hapo, sisi tumesema wakurugenzi wa tume, wakurugenzi wa halmashauri wasisimamie uchaguzi, kwa sababu ukisoma hii sheria ya tume, hii sheria ya uchaguzi ya tume, nasema watumishi wa umma kifungu cha 6 na kifungu kidogo cha kwanza. Ukisoma sheria ya uchaguzi, sheria namba 1 ya uchaguzi ya mwaka 2024 inasema kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza kinasema watumishi wa umma watasimamia uchaguzi. Sisi tunatoa tahadhari kwamba hatutaki hao watumishi wa umma waende wachukuliwe wakurugenzi ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi kwenda kusimamia uchaguzi, kitu ambacho usioni Chadema wakisema, kitu ambacho hawa makamishna ukioni tena Chadema wakizungumza. Lakini sisi tumeenda mbali zaidi, tunasema mawakala wa vyama wafanye shughuli zao bila kubuguziwa, wasizuiwe kuingia. Tumeenda mbali kusema wagombea wasienguliwe. Tumeenda mbali kusema Kusiwe na kura feki. Tumeenda mbali kusema vyombo vya ulinzi na usalama visiingilie mchakato wa uchaguzi.
Kwa sababu ya muda Nondo, embu tuende fast fast kidogo manake tumalizie mara moja hapo.
Tukisoma masharti haraka haraka, ukisoma masharti ya Chadema, nasema masharti ya Chadema. Chadema sharti lao la kwanza wanasema mgombea asipite bila wagombea wao wasienguliwe.
Ndio.
Ni jambo ambalo CCM wanalitekeleza kwa agizo tu, yani hawahitaji mchakato wowote. Sharti lao lingine wanasema mgombea asipite bila kupingwa. Hilo jambo tayari lipo kwenye katiba, kwenye sheria za uchaguzi, halihitaji hata mchakato wowote. Wanasema tena watoto wasiandikishwe kwenye daftari. Mchakato wa daftari umeshapita, na wakati mchakato wa daftari unafanywa, wao walikuwa wanasema watu
Kwa hiyo Nondo, kwa ufupi Abdul Nondo.
wasiende kujiandikisha.
Kwa hiyo kwa ufupi wewe umeshangazwa, maana naona umeweka mpaka viemoji vya kucheka hapa.
Nimeshangazwa kwa sababu tumetoka sio sababu mtoto, yani tumetoka kujadili mambo makubwa ya kuhusu reforms kubwa ya kufanya chaguzi zetu kuwa huru na haki, kama makamishna kupatikana wapatikane kwa ushindani.
Umeshangazwa, umeona kama ni sababu za kitoto.
Wao hawajazungumza kama makamishna wapatikana kwa ushindani, hawajazungumza hata wakurugenzi wasimamia uchaguzi. Wao wamezungumza mambo mepesi ambayo wananchi Chama cha Mapinduzi wanaweza hata wakatekeleza kwa kutoa tamko. Kwa hiyo mimi nikiangalia haraka haraka naona kuna namna ya kurikiti kuja kusema bale haya akiyatekeleza sisi tutashiriki uchaguzi, na CCM wanatekeleza hata kwa kauli moja. Na mimi kwa kweli kwa namna hii tunavyokwenda, chama chetu akija kufanya maamuzi tofauti ya kuto kushiriki, mimi nitakuwa wa kwanza kupinga.
Kwa hiyo lakini kwa pamoja na yote hayo ACT mnashiriki.
Mimi chama kitakuja kuamua. Chama kitakuja kuamua hapo baadaye, lakini mimi kama mwenyekiti wa ngome ya vijana niseme tu wazi kwamba chama kikija kifanya masharti tofauti ya kwamba tusishiriki uchaguzi kwa sababu moja mbili tatu, mimi kama mwenyekiti wa vijana nitakuwa kwanza kupinga, kwa sababu sisi vyama vya siasa tunapaswa kuungana kuwa na hoja madhubuti ya kuisukuma Chama cha Mapinduzi kuleta mabadiliko.
Ndio.
Huyo anaona hizi hoja ambazo zimetolewa ni hoja ambazo Chama cha Mapinduzi wanazitekeleza kwa tamko tu. Ikiwa sisi tunapigania hoja kubwa za makamishna wapatikana kwa ushindani, wakurugenzi wasimamie chaguzi zetu, alafu kuna wengine wanasema tu hoja ambazo CCM wanaweza wakatamka kutamka tu.
Kwa hiyo kwa maneno mengine Nondo, una wasiwasi kwamba huenda hii ndio Chadema sasa wameanza kubeshagia angani, wanatafuta namna ya kurejea.
Sasa mimi binafsi naona hivyo kwa sababu tumehama kutoka kwenye hoja zile za mabadiliko ya katiba, mabadiliko madogo ya katiba, kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi makamishna wake wanapatikana kwa ushindani, kuhakikisha kwamba hii sheria ya uchaguzi inatekelezwa vizuri ili kuwa na ushindani, tume hii isimamie uchaguzi. Tumehama huko na kuja kuzungumza hoja ambazo tunajua CCM hawawezi CCM hawashindi kuzitekeleza, kwa sababu hizi hoja ni nyepesi ambazo CCM hata ukiwaambia wanatekeleza kwa matamko tu, hawahitaji process yoyote.
Nikushukuru. Sawa sawa basi.
Sasa ni jambo ambalo kwa kweli tunapaswa tuangalie namna ambavyo tunakwenda nyuma tunarudi nyuma.
Nikushukuru Nondo. Nikushukuru sana Nondo kwa mchango wako. Kila la heri.
Nashukuru sana, nashukuru.
Kurasa za magazeti.